Mheshimu, lakini kashindwa kutimiza wajibu wake, anapaswa kuwajibika katika swala hili. Kingine, viongozi tuwe na utaratibu wa kukiri tunapokosea. Nyie mnajua mchakato wa sheria unaanzia kwenye baraza la mawaziri. Na kama linaanzia kwenye baraza la mawaziri, mwenyekiti wa baraza la mawaziri mnamjua, Mheshimiwa Rais. Sasa yeye hawezi pia kuja kutoa tamko lile peke yake bila hata kutoa kauli ya kuomba radhi kwa Watanzania, kwa sababu pia mwisho wa siku na yeye alisaini hii sheria ikaanza kutumika. Tulitarajia pia na hayo yote yangefanyika, au kama alikuwa ameongopewa na wasaidizi wake angewawajibisha wote, sio kumwajibisha mtu mmoja. Kwa hiyo hii nayo si sawa. Na kukiri kukosea si dhambi. Baba wa Taifa alishawahi kukiri alipoulizwaga kuna jambo gani ambalo umefanya unahisi umewakosea Watanzania, akasema 1, 2, 3, ni ungwana tu, ni ungwana tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema haya mambo yanapaswa kushughulikiwa kwa kina. Sasa Mheshimiwa Rais pia amezungumzia kwamba hizi fedha za wafanyakazi zimetumika vibaya, zimeenda kuwekezwa kwenye miradi isiyolipa, lakini hao watu bado wapo serikalini na wengine wako kwenye nyadhifa mbalimbali. Wanachukuliwa hatua gani kwa kutumia madaraka yao vibaya, kwa kutumia mabilioni ya shilingi ya wafanyakazi, ya wastaafu wetu ambao leo hii wengine wameshindwa kulipwa pesa zao? Kwa hiyo huu mlolongo ni mrefu, hauishi kwa Irene peke yake. Hao ambao waliokuwa wanaenda kuwekeza makusudi kwenye miradi isiyolipa kwa ajili ya 10% wanachukuliwa hatua gani? Lazima wawajibike. Hapa kuna kesi za uhujumu uchumi zinawahusu watu hapa. Wengine nimewataja na vierele vyao hapa, kama kina Mama Kabaka alikuwa waziri wa kazi yule.